Hello, hey, good morning, good evening, good afternoon. Ina depend ni time gani unatazama hii video. Karibu sana kwa mara nyingine kwa YouTube ya Tom wa Roberto TV. Uko nami hapa Tom wa Roberto aka brother wa Junior pale Becky Citizen TV, na leo nataka tuchambue episode ya Tuesday tarehe 19 Disemba mwaka ni 2023. Naam, bila kupoteza wakati manze, finya subscribe tukisonga, wacha tuendelee sasa. Naam, hii episode itafungua hapo wakati tunamuona Sanchez akanafua, alafu Tito anatokea, wanaketi pale, baadaye wanaanza kubonga bonga huku nani akifua Sanchez, wanaongea tu kuhusu mambo na mabachela kufua nini kuhusu vile warembo wanawasumbua. Yaani hapo tukisema warembo tunataja Trisha hapo, mara huku Becky anasumbua Tito, mara huku Trisha ameruka Sanchez. Tunamuona pale Tito akimwambia Sanchez kuwa bado anampenda Becky. Naam, tukitoka hapo pia tunaenda kwenye mansion, tunamuona kijana wetu Junior amewaita hapo Mo, amemuita Lexi, amemuita Becky pale sitting room. Wanabonga, nani anataka kuwabongesha yani Junior, na tunamuona Junior akisema ya kwamba amekubali kuendelea na mambo ya divorce, ya kwamba amekubali kusign divorce ama kumpa divorce nani? Kumpa Trisha divorce ili kwamba tu akaweze kumaintain furaha yake ya yeye na Becky. Na tunamuona Becky anapokea hizi taarifa kwa moyo mkunjufu. Becky amefurahi, Becky amebambika. Yaani hapa nakwambia mambo hapa yamepamba moto kwa upande wa Becky. Lakini upande mwingine tunamuona Mo ni kama ameshtuka. Mo amechanganyikiwa. Mo anashindwa nini mbaya inasumbua huyu Junior? Mambo hapo imechacha. Tukitoka hapo manzee, tunaona upande mwingine tunamuona nani? Tunamuona Trisha huko na Chantel wakiendelea kupanga mikakati yao. Si unajua tu hao wawili wakikutana ni madil madil madil. Kumbuka haya maneno ambayo nakwambia utaweza kuyafuatilia leo katika runinga yako ya Citizen pale saa 1:30 kuhusu kipindi cha Becky. Haya maneno ambayo nakwambia leo ndio yatakayofanyika. So make sure umetune mazee leo saa 1:30. So tunamuona Chantel na Trisha wanaendelea kupanga mikakati ya kukua vile hii mambo itakuwa successful. Tunamuona Trisha anaingia anamwambia Chantel kuwa deal done, yani washabonga, wamekuwa na meeting na Junior, washakuwa na meeting na Junior na ya kwamba divorce itafanyika kesho. Na tunamuona ya kwamba tunaona ya kwamba Chantel ako na wasiwasi, angependa andamane na Trisha kwenye hiyo divorce, aone vile Junior atareact, lakini anasema vipi? Trisha anamwambia no need, utamprovoke nani a change mind labda Junior, so itabidi tu Trisha ameenda peke yake. So tunaona kimoyomoyo Trisha anasema na hii deal ikiingiana, ataruka nani? Chantel. Chantel vile vile kimoyomoyo anasema na ukiniruka Trisha, walai nakuwekea sumu kama vile ulimwekea Martha ukamuua. So hapa Trisha anaapa atamruka nani? Chantel, iwapo hii deal itaingiana. Manake kumbuka Chantel anaamini ya kwamba Trisha akifaulu juu hiyo mali itagawanywa, Chantel pia atapata kashare tu, yani kama ka commission, kwa sababu amekuwa akimsaidia katika hii mambo, ndio at least pia yeye akaweze kuhama ghetto. But tunaona ya kwamba Trisha ni yule mnyama tu, anasema walai hii ikiingiana wewe hujui vile nitakutoka. Lakini pia Chantel pia anasema kimoyomoyo, walai usiponifanya kitu, usiponiganja ka kitu, usiponifanyia usiponipa ka percentage fulani hapo, walai nakuwekea sumu. Like yani Trisha akiruka Chantel kwa hii deal ya divorce, kwa manake divorce itampea Trisha ka kitu, itampea kamali. Atatoka hapo na hela zake nzuri. So inafaa pe Chantel shukurani, lakini tunaona kwamba Trisha hapa ataruka hiyo story. Trisha ataruka story. Tukitoka hapo tunakuja upande wa Lexi manzi. Lexi tunamwona anapiga simu akanaongea na mzee pale kidogo, mamake anapewa simu azungumze na mamake. Wakati anaanza kutaja mamu hivi, nani anakam, Junior anatokea anamuuza, nasikia unataja mamu, huyo ni mamu yupi huyo?
Nani anajaribu kuruka story, eh? Alikuwa anaulizia kuhusu story ya mamu vile hali yake iko, lakini nani anampea warning, eh? But before ampee warning, kuna kitu ambacho nani alimwambia Lexi. Lexi anamwambia kuhusu na mali, mambo na nini, eh? So tunamuona Junior anaruka hiyo story. Junior anaruka hiyo story, anamwambia sasa unaanza kuvuka mipaka, na kama unataka, kama ungependa tusikizane, wacha kuingia kwa biashara yenye kuhusu. So tunajua tu vizuri Lexi hapo amekuja kwa utafiti, amekuja kwa uchunguzi kwa hiyo mansion kuhusu vile atapokea mali yake na mambo na will. Unaona? Anataka kujua nani mmiliki halisi wa hiyo mali. But amegundua kuwa Junior hataki Lexi ajue mambo ya mali. That's why akijaribu kufanya hivi Junior anamkanyagia. Junior anamkanyagia. So tunamuona hapa hivi Junior atamtishia nani? Lexi, ya kwamba iwapo ataendelea kufuatilia mambo ya mali atamkick out of that mansion. So Lexi anaenda kufukuzwa kwa hiyo mansion. Kwa sababu gani? Si unajua bado tu anafuatilia mambo na mali. So obvious atafukuzwa. Lakini Lexi anamwambia, Yesu utanifukuza lakini lazima nitarudi. Lazima nijue ukweli kuhusu hii mali. So mambo mengi tu inafanyika hapo. Tunamuona Mo anamtafuta Becky pale. Anamwambia Becky, fanya hivi, harakisha hata harusi ifanyike, ndio usije ukapoteza mali. Lakini Becky anamwambia mimi siko hapa kwa ajili ya mali, mimi niko hapa kwa ajili ya love. So ako ready Junior afanye divorce, Junior apoteze mali, lakini love yao ikuwe strong. Junior pia vile vile ameingia box ya Becky. So anataka tu afurahishe Becky. Ako ready wa sign divorce papers ndio afurahishe nani? Becky. So mambo hapa yamewaka. Mambo tunamwona Mo tena anamuongelesha Junior, anamwambia bro umeniangusha manze. Bro umeniangusha. Eleweni leo niko na mafua, so mtanielewa kidogo. Leo umeniangusha bro. Hiyo ni Maureen anamwambia nani? Anamwambia Junior. Mbona unaamua ku allow divorce? Mbona? Uone utapoteza kila kitu. Na utakuwa broke. Kumbuka Mo alikuwa amemwambia huko nani? Alikuwa anamwambia Becky ya kwamba wewe kubali tu divorce, utakuwa broke na utarudi mabandani na utakuja kuniuliza, utakumbuka hiyo siku. So inamaanisha nini? Kuna kitu itafanyikia Becky. Iwapo hii divorce itafanyika, kuna kitu tena itafanyikia nani? Junior. Na Lexi naye pia hataki hii kitu ifanyike, manake wakidivorce Lexi hakuna kitu atapata. Lexi na nani na Sally hakuna share watapata hata kidogo. So na kuomba ukaweze kutune leo mazee. Leo mtaniwia radhi, nimekuwa na kahoma, mafua ya asubuhi juu kuna kibaridi, lakini kwangi hivyo ni mambo ya kawaida tu inafanyika. So tegea pale saa 1:30 mazee, hii story utaipata pale in details. Nimekupea tu highlights ya vitu ambazo zitafanyika, na pia niwashukuru sana mafans wetu kwa kutusupport, kwa kusubscribe. Wale ambao wana subscribe manze, asanteni. Nimeona pia mna subscribe kwa comedy zetu hapa hapa tu kwa hii channel. Asante sana, manake Tom wa Roberto TV tunakuletea full entertainment. Pia tukifanya review ama review ya content ya Becky pale Citizen. So manze, subscribe, like, comment and share. Endelea kuganda nasi hapa, nitakuwa nakuletea updates. Endelea kuwatch comedy zetu, mtakuwa mnabambika. Manze, subscribe manze, tufike 10K subscribers, road to 10K subscribers. Asanteni sana for 5000 subscribers. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nipe tu hiyo like na unipe comment na ufinye share manze ikiwezekana. Share na marafiki, waambie pia wakuje hapa, manake hapa ndipo hondo iko. Hapa ndio unapata kila udaku ya Becky manze. Si mnajua tu tena mimi ni bro yake Becky. Yaani Junior yani. So msema tunafanana, eh? Tunafanana. Isipokuwa tu mimi Kiswahili ndio English yani inanipiga chenga, alafu tena mimi niko ghetto na yako huko. Anakunywa chai na pizza asubuhi na kebab, mimi nakunywa chai na mandazi hapo ya kibanda, au sio? Ama githeri. Tupatane tena kwa video nyingine. Amekuwa wako Tom wa Roberto hapa manzee. Tegea ma comedy zina drop pia.
Hapa hapa tu. Bye bye.